Hello, habari wapendwa, karibuni tena katika channel yangu ya JohnTech and Social Media Expert. Kama kawaida humu ndani unaweza kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na mitandao ya kijamii, pia na jinsi gani unaweza kujiingizia hela kupitia mitandao ya kijamii. Bila kuchelewesha muda, katika somo letu la leo ninaenda kukufundisha ni jinsi gani unaweza ukafunga simu yako au ukaizuia simu yako kuficha data zote za simu yako pindi pale ambapo imeharibika na unaipeleka kwa fundi kutengenezwa, ili fundi asi access data files zako na vitu vingine muhimu ambavyo huwa ni privacy au ni privacy yako, ili asiweze kuviona kwa urahisi na pia ni ngumu kwake kuviona. Bila kuchelewesha muda, naenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukawasha hiyo setting ndani ya simu yako. Ya, ndani ya simu yako. Bila kuchelewesha muda, unatakiwa kuingia kwenye application ambayo imeandikwa Device Care. Kama unavyoona hapo, hii ni application iliyoandikwa Device Care. Device Care hapo utabonyeza hapo, then ukishabonyeza hapo itakuleta sehemu hii. Hii sehemu itatakiwa uangalie hapo chini chini hapo, au pia ushuke chini, utaona sehemu chini kabisa hapo utaona additional care. Kuna software update, hiyo unaachana nayo. Kuna diagnostic, hiyo unaachana nayo, na pia kuna maintenance mode. Maintenance mode hii ndio tunaenda kuiwasha leo. Ukibonyeza hapo kwenye maintenance mode hapa kwenye maintenance mode utapata maelezo haya yafuatayo. Maelezo haya yafuatayo kama yanavyosema, maintenance mode protects your privacy while someone else is using your phone such as when you are sending it for repair. Inamaanisha kwamba hapa ina protect simu yako pale ambapo mtu mwingine anaitumia au pale ambapo unapeleka kwa ajili ya matengenezo zaidi. Kwa ajili ya matengenezo zaidi. Kuna information nyingine hapa, how maintenance mode keeps you safe. Hapa anakuambia ni jinsi gani maintenance mode hii inaweza kuweka salama wewe na data zako. Nyingine hapa kunasema what happen when you turn off maintenance mode. Hapa kuna maelezo yake yanajielezea ni kitu gani kinatokea pale unapowasha maintenance mode. Maintenance mode. Hapa anakuambia everything will go back to the way it was when maintenance mode was first turned on. Ukiwasha tu kila kitu kitarudi kama kilivyokuwa, kama inavyokuwa simu mpya. Mtu hataweza ku access file za music, file za picha, file za contacts zako, namba, WhatsApp, kila kitu. Kila kitu kitakuwa kimefichwa. Naomba kurudia tena, hii sio kufuta vitu kwenye simu. Hii ni kuficha vitu kwenye simu na inasaidia pale ambapo unapeleka simu yako kwa matengenezo kwa fundi asiweze kuaccess file zako au kitu chochote kinachokuhusu, ambapo hii itakuweka salama kivyovyote vile. Kivyovyote vile. So hapo ukiangalia chini hapo utaona turn on. Hii sehemu imeandikwa turn on hapa chini hapo. Tutakuwa kubonyeza hapo. Ukibonyeza hapo itakuletea tena maelezo mengine. Haya maelezo ambayo unabidi uyasome ili kuhakikisha kwamba unachokifanya je ni sahihi. Then ukishasoma vizuri inatakiwa sasa ubonyeze kwamba restart. Ukiangalia hapa chini kuna sehemu imeandikwa restart hapa. Hapo ndo utatakiwa kubonyeza. Lakini kwa sasa siwezi kubonyeza kwa sababu hapa nakufundisha tu ni jinsi gani unaweza kuiwasha hii setting. Ukishawasha bonyeza restart hapa, yenyewe automatically simu ita restart na itakapowaka tena zile files zako zote zitakuwa hazionekani. Application zote ambazo umezidownload zitakuwa hazionekani. Yaani hautaweza kuziona au mtu hataweza kuziona. Mtu hataweza kuziona hizo application ambazo umezidownload. Application hizo ni kama Facebook, Instagram, Telegram, TikTok na nyingineo nyingi tu kama magames hazitaweza kuonekana kwa macho hivi mpaka utakapo izima tena hii setting. Kwa somo letu tu hilo ni hilo guys kwa siku ya leo, na nilikuwa naenda kuonesha jinsi gani unaweza ku turn on maintenance mode kwenye simu yako. Kama unavyoona hii picha hapo inaonyesha kuna screw, kuna nyundo, kuna price, something like that, ambapo inamaanisha kwamba unaipeleka kwa fundi na fundi hataki ku access vitu vyako, inabidi turn on this setting ili kulinda usalama wako binafsi. Asanteni kwa kuangalia video hii. Hakikisha umesubscribe kama hujasubscribe katika channel yangu ili usipitwe na video nyingi ninazoweza kuzitoa hapo mbeleni. Thanks for watching.
Niwatakie siku njema.